Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Inawezekana hata hapa kuna kero mbili tatu.
Nashukuru sana ndugu mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii kuweza kuongea na wewe. Nashukuru hata ujio wako, Mwenyezi Mungu amekulinda, umetembea salama mpaka kufika kutusikiliza. Nilikuwa nikiomba kitu kimoja mheshimiwa, uniangalie kwa jicho lako la huruma. Mimi mke wangu alipanga njama na mama mkwe wangu, wakanikatia, akanimtuma mke wangu anikatie talaka, nikikabidhiwa mtoto mlemavu bado mdogo sana. Mtoto huyu ninaye hapa yuko pale nyumbani. Mtoto huyu mimi nina uwezo wa kufanya kazi, mimi kazi zangu ni dereva, na nilikuwa na watoto watatu, wawili wanasoma wako Morogoro. Sasa nilikuwa nikiomba msaada wako ndugu mheshimiwa. Nimejaribu kujitahidi kuomba sana hapa kijijini. Kwa kweli afisa mtendaji, niliambiwa na afisa mtendaji kata niandike barua, labda nitapata msaada wa yule mtoto. Nikaenda nikaandika barua nikampelekea afisa mtendaji wa kijiji. Kumpelekea afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kijiji kanigongea mihuri, kaniambia nibebe mtoto ofisi iko nani Ipamba ya nani. Sasa nikaangalia na mazingira nilionayo, mimi niko peke yangu pale, sina msaada wowote ndugu mheshimiwa. Kwa hiyo naona kwa hali ya yule mtoto labda nitafutiwe hata shirika lolote ili mimi niendelee kufanya, nitafute kazi, nifanye kazi na wasomeshe wale wanao.
Kwani kule Ipamba ulikoambiwa ni kituo,
Ni halmashauri ni nani hawa?
mtendaji yuko wapi? Mtendaji yuko hapa? Hebu njoo tusaidie bana. Ulimpa maelekezo gani mzee?
Ni kweli huyu mzee ana mtoto mlemavu.
Unaitwa nani? Jitambulishe wakujue.
Kwa majina anaitwa Bosco Nyemba, afisa mtendaji wa kijiji cha Nyang'oro. Ni kweli ndugu Sadiki Kayanda ana mtoto ambaye ni mlemavu, lakini yeye aliomba aingie kwenye mpango wa TASAF ambao tayari ulishakuwa una walengwa. Kwa hiyo alileta barua kwa maana ya kwamba nimpitishie ili aipeleke ofisi za TASAF. Kwa hiyo nilipitisha nikamkabidhi.
Mtoto wake ana ulemavu wa nini?
Ulemavu wa viungo.
Kwa hiyo tayari barua ilishaenda.
Nadhani barua nilishampitishia nikamkabidhi kwa wale ambao walikuwa wamemwelekeza kwamba ailete niipitishe.
Hai. Afisa maendeleo ya jamii yuko hapa? Sasa wewe mtendaji, fanya kitu kimoja. Afisa maendeleo upo? Njoo bwana. Wewe hii ndio shughuli yako hii. Sasa sogea hapa mama. Mzee ushakutana naye huyo?
Asante Katibu wa Wazazi Taifa, nashukuru kwa nafasi hii na pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu mimi pia ni moja ya ajira mpya. Nimeripoti hapa kituo cha kazi kwa muda wa wiki moja na ahidi kushughulikia swala lako baba.
Oh, safi. Piga makofi kwanza kwa mama. Kawaletea mtu hapa.
Nauliza, nani kama mama?
Ehe.
Kwa hiyo nimelipokea na nitalishughulikia ndugu katibu, na ahidi hilo.
Msaidie.
Amina, asante.
Mzee, mtu sahihi wa kukusaidia ni huyo mama. Sasa msaada sio ukiomba hapo tayari unaingizwa hapo hapo kwenye TASAF. Kuna utaratibu. Kwa hiyo lazima uwe na subira. Sawa eh? Uwe na subira wakati wanaendelea kulishughulikia jambo lako. Lakini kwa kuwa naamini mzazi, ngoja niangalie na kuachaje. Eh? Au sio jamani? Sasa Nyang'oro oye! Hiyo itakusaidia sasa katika kufuatilia fuatilia, nunue sukari, mtoto pale akae vizuri na wewe upate nafasi ya kwenda kutafuta. Na hili naomba.